Kwenye baraza la mizaha. Tazama, Bwana wa majeshi yunawe, tena atakupenda, atakufundisha jinsi ya kuokoka, uovu uondolewe, dhambi zifunikwe kwa neema yake kuu. Ole wako wewe uliye mwenye midomo michafu na uketie kwenye baraza la mizaha. Tazama, Bwana wa majeshi yunawe, tena atakupenda, atakufundisha jinsi ya kuokoka, uovu uondolewe, dhambi zifunikwe kwa neema yake kuu. Nakaza mwendo na kukita mizizi ndani ya Kristo Bwana Yesu, anayetesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe tukiisha wahubiri wengine, tuwe watu wa kukataliwa, bali tuingie mbinguni kwa utukufu wake. Nakaza mwendo na kukita mizizi ndani ya Kristo Bwana Yesu, anayetesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe tukiisha wahubiri wengine, tuwe watu wa kukataliwa, bali tuingie mbinguni kwa utukufu wake.
Lichunguzeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa na bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo wenu ulio mwepesi. Aibu yaja kwako wewe mwenzangu, kaza mwendo. Lichunguzeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa na bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo wenu ulio mwepesi. Aibu yaja kwako wewe mwenzangu, kaza mwendo.
Nakaza mwendo na kukita mizizi ndani ya Kristo Bwana Yesu, anayetesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe tukiisha wahubiri wengine, tuwe watu wa kukataliwa, bali tuingie mbinguni kwa utukufu wake. Nakaza mwendo na kukita mizizi ndani ya Kristo Bwana Yesu, anayetesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe tukiisha wahubiri wengine, tuwe watu wa kukataliwa, bali tuingie mbinguni kwa utukufu wake. Nakaza mwendo na kukita mizizi ndani ya Kristo Bwana Yesu, anayetesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe tukiisha wahubiri wengine, tuwe watu wa kukataliwa, bali tuingie mbinguni kwa utukufu wake. Nakaza mwendo na kukita mizizi ndani ya Kristo Bwana Yesu, anayetesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe tukiisha wahubiri wengine, tuwe watu wa kukataliwa, bali tuingie mbinguni kwa utukufu wake.